Tumekutana hapa nikiwa na wajumbe wenzangu kwa ajili ya kuhabarisha umma wa Tanzania kufuatia uwepo wa tamasha letu la TANZANITE kwa mwaka huu wa 2023. Tamasha la TANZANITE kwa mwaka huu tutalifanya siku ya tarehe 21 ambalo litakuwa na matukio kadhaa, lakini yako packed ndani ya tukio moja. Kwa hiyo tutakuwa na kongamano kubwa sana ambalo litatoa mada mbalimbali. Mada mojawapo ni masuala ya kumjengea mwanamke uwezo katika masuala ya uongozi ili waweze kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi kwa wanawake katika michezo. Lakini pia mada nyingine itawafundisha wanawake ni jinsi gani wanaweza wakatumia michezo, wakaimarket michezo kwa maana ya marketing and branding ya michezo ya wanawake ili iweze kupata sponsors wa kutosha. Lakini pia tutakuwa na mada nyingine ambayo itakuwa inazungumzia mtazamo wa jamii hususan ya Watanzania na Afrika kwa ujumla kwa wanawake wanaoshiriki katika michezo. Wanajamii inatuchukuliaje wanawake tunaoshiriki katika michezo? Je, kuna mahali wako negative au wako positive, na vipi tujiweke ili jamii ile iweze kuendelea kutuunga mkono tuweze kufikia viwango ambavyo wanaume wamevifikia. Lakini ukiachilia mbali ndani ya kongamano hilo kuwasilishwa kwa mada hizo, tutakuwa pia tuna best stories. Kuna watu wamefanya mambo makubwa sana katika michezo ya wanawake nchini. Tutapata kupata simulizi magumu walioyapitia, lakini pamoja na magumu yale na mtazamo ule wa jamii, waliwezaje kufanya juu chini mpaka wakafanya mambo haya makubwa. Tuna wanawake nchi hii wamefanya mambo makubwa hata wanaume hawajawahi kuyafanya. Kwa hiyo tutaweza kupata simulizi zao ambazo tunaamini zikienda kwa jamii na kwa wale wahusika wa lile kongamano litawapa mwamko na hamasa ya kuendelea kushiriki katika michezo. Lakini pia tutakuwa na best stories za mtu ambaye mpaka sasa bado anafanya shughuli za michezo lakini anajinufaisha kiuchumi kupitia michezo, ni mwanamke. Utamuona anajihusisha na masuala ya utalii, ana kituo cha michezo, ana vitu mbalimbali ambavyo kwa kupitia michezo yeye kwake imekuwa ni sehemu ya maisha yake na anajiimarisha kiuchumi, anapata exposures pamoja na network. Kwa hiyo tutakuwa na hizo stories za mafanikio ambazo zitatusaidia wale walengwa wetu waweze kuona umuhimu wa kuendelea kushiriki katika michezo ya wanawake. Lakini katika siku hiyo hiyo ndani ya hilo hilo tamasha ambalo litakuwa pamoja na hilo kongamano, tutakuwa na shughuli za michezo. Na mchezo ambao utakwenda kuwa demonstrated siku hiyo, kwa sababu tamasha linahusisha michezo ya wanawake, ni mchezo wa karate. Kwamba watu wengi hawajui kwamba wanawake pia wanacheza michezo ambayo ukiangalia haraka haraka kwa mtazamo unaweza ukahisi ni michezo ya kiume. Kwa mfano mchezo kama wa ngumi, mchezo kama wa karate, mchezo kama wa judo, michezo ile ya martial arts, watu wengi kimtazamo wanaona kama vile ni michezo ambayo ni ya wanaume, lakini Tanzania hii hii kuna wanawake wanacheza hii michezo na wamekuwa wakifanya vizuri sana hata katika anga za kimataifa. Kwa hiyo tutakuwa pia tuna hiyo package ya shughuli hiyo ya mchezo wa karate katika hilo hilo tamasha ndani ya hilo kongamano. Lakini kuna jambo jipya pia mwaka huu tumekuja nalo ambalo pia na lenyewe litafanyika siku hiyo tarehe 21. Kutatolewa tuzo za heshima au tuzo ya kutambua mchango wa watu fulani fulani katika jamii ambao ni wanawake wa Kitanzania wamefanya. Wapo wanawake wamefanya mambo makubwa sana kwenye nchi hii, labda kwa namna moja au nyingine kizazi kinachochipukia na kinachoendelea kinaweza kawa hakijui au la jamii bado haijajua kwamba kuna mambo makubwa kama haya yamefanywa na hawa wanawake. Kwa hiyo tutakuwa na hizo tuzo za heshima kwa baadhi ya wanawake ambao wamewahi kufanya mambo makubwa katika nchi hii, ambazo tunaamini kwanza watajisikia vizuri kuzipata, kwa maana ya kwamba watajua kwamba nchi na jamii imetambua mchango wao, lakini pia itawapa hamasa watu wengine kuona kwamba kumbe ukifanya jambo zuri kuna siku unakuwa recognized. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo category pia ya kutoa tuzo za heshima kwa wadau wetu. Lakini pia hatutaishia hapo, tutasherehesha na burudani mbalimbali, kwa sababu pia tuna watoto wa kike wengi sana, shughuli za michezo na burudani zinaenda kwa pamoja. Kwa hiyo tutakuwa na burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali ambao watakuja kutupatia burudani siku hiyo wakisherehesha hilo tamasha letu ambalo limebebwa sehemu kubwa na kongamano la michezo. Mgeni rasmi katika tukio letu hilo la siku hiyo atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima. Huyu ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake, watoto na makundi maalum. Na tunaamini ni mgeni rasmi ambaye hili ni eneo lake, kwa sababu ana jukumu kubwa sana la kuhakikisha wanawake katika jamii wanakuwa empowered katika kila engo. Kwa hiyo tumeona pia na huku kwenye michezo ni vizuri akaja kutoa neno na akaja kubariki shughuli hizi zinazofanywa kwa lengo la kuendelea kuhakikisha ushiriki na hamasa ya wanawake katika michezo. Lakini mwisho kabisa, lengo la tamasha hili kama ambavyo tumeendelea kusema miaka yote, Kwanza limekuwa limebeba theme ya Celebrating the Power of Women in Sports. Ni kuendelea kuenzi na kuona yale makubwa yanayofanywa na wanawake katika michezo, lakini kuendelea kuhamasisha wanawake hawa kuendelea kushiriki katika shughuli hizi za michezo kwa sababu zina tija. Zina tija yake kiuchumi, zina tija yake kijamii, zina tija yake kiajira na mambo mengine mengi. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kwa kuwa population ya Watanzania ni kubwa sana na kwa siku zote huwa iko hivyo duniani kote wanawake ni wengi zaidi. Kama tunazungumza swala la uhaba wa ajira na tuna fursa ya wazi ya michezo, basi wanawake wakicheza watapata ajira, alafu tutakuwa tumepunguza lile janga la kukosekana kwa ajira kwa Watanzania. Lakini pia madhara mambo ya kiafya, kwamba tunaona siku hizi wanawake tunazongwa na matatizo mengi ya kiafya, hata mambo ya saratani ukichunguza sana, ukiangalia unakuta kuna association na swala zima la kutokushiriki katika mazoezi. Kwa hiyo tunaamini wanawake wakiwezeshwa, wakajengewa uwezo, wakaona umuhimu wa kushiriki katika michezo, tutakuwa tumeepuka matatizo mengi sana ya kijamii ambayo kwa namna moja au nyingine pia yanaipa taifa hasara kubwa sana. Kwa mfano kwenye engo hiyo ya matibabu, lakini pia kumjengea mwanamke kujiamini. Wanawake wanaoshiriki katika michezo wanakuwa na confidence kubwa sana. Watoto wetu wa kike tunaamini kwamba wakiwa idle, wasipocheza michezo, wanakutana na vishawishi vingi, kwa sababu muda mwingi anakuwa yuko na idle mind, lakini pia anakuwa hana interactions kubwa, kwa hiyo hawezi kukimbizana na vishawishi vingi. Kwa hiyo sisi imani yetu ni kwamba tunaamini kwamba ushiriki wa wanawake katika michezo ni chachu ya kuovercome matatizo mengi sana ambayo yanawakabili wanawake katika jamii.